Evening Kenya, this is Kenya News Alerts. Karibuni sana kwenye show yetu mwafaka. Show yetu. Hey, Mr. Producer, you're doing bad things. That is not fair though. And go to 1, 2, 3, enter action. How do you do that? My name is Zulfa and this is Kenya News Alert Evening Updates. Karibuni sana sana sana. Mimi wenu Zurifa Wanjiru, karibuni sana.
Good evening, guys. Welcome to new inaitwa evening updates. My name is Tilda. Tuchangamke pia. Let's just finish the day vizuri venye tulianza.
Wallahi, si ndio?
Yeah. Today it has been a happy day, a very peaceful day to some of us. Si tunaweza sema ni peaceful, kumbe kwa wengine kama akina Natembea Yeah, sio peaceful.
So peaceful.
So welcome guys. Nawapenda sana. Wale watu wangu, tukutane hapo hapo, sawa? Yeah.
Oh, thank God. Now, people, I don't know how your break was.
Good.
Good.
Yeah.
Now, Ruto ameweza kusema hivi. Let me read. "Gachagua, you are a tribalist and I will deal with you by law." Ruto wants Gachagua. Sawa? Na before tuingie kwenye topic yetu, na waombeni sana pale kwenye screen yenu mna namba, hiyo namba muitumie kuzungumza nasi. Mtueleze mpo wapi, mnasikiza wapi, na how do you feel about those comments? Although today the president was somewhere lounging things, si ndio? And hapo ndo anaweza kusema kwamba hiyo ni siasa ambayo inaendelea hapa ni tribal. Siasa ambayo inaendelea na huyu bwana Gachagua ni tribal. And I would ask you, Tilda, how do you think Gachagua is being tribal ama is just being Gachagua?
Yeah, it's being Gachagua. The alarm is telling you. It's just being Gachagua, but Gachagua kitu yenye ako nayo, even you can see it's that bitterness. Yani Ruto alimfika tu hapa. Na Ruto na yeye Gachagua amemfika, ah?
Wamefikana.
Wamefikana wote. Na hakuna mwenye anataka kushindwa. Kila mtu anataka kuwe winner. Na asiyekubali kushindwa si mshindani. Na sasa hawa ni watu wawili wanashindana, wanashindania nini? Jamani, kila kiketi tu. Okay. I don't think so. If Gachagua is being tribalism, is being Tribal.
Tribal.
I don't think so. Angekuwa tribal angeungana hiyo kitambo, hata angekuwa amekutana na Ruto first of all. Angekuwa ameungana na hao watu wengine, sawa? Unajua if someone comes and tell you usiungane na fulani na fulani, hao ndio wanakuwa tribal. Tribal. Eh? Hao ndio wako kwa hiyo Kwa hiyo mrengo sasa.
Kwa hiyo mrengo.
But if this person has come anataka aungane na huyu, aungane na huyu, because I heard when Matiang'i was saying that if we will come to a conclusion and say that Matiang'i is the one who will become the president, okay, mi nitamuunga mkono. Kama ni Kalonzo nitamuunga mkono. Kama ni mimi pia na wao pia tutakubaliana waniunge mkono. Lakini unaona mali yeye anajirusha. Anajirusha number 3. Hataki kuja number 1. So yeye hatuwezi sema tu ati ni mtu tribe kwa sababu ati ako Mrima ama ako wa Mnyoro ama whatever it is. No. Tena tusipende kuwekelea watu maneno sana hivyo. Wewe kama una machungu, hiyo machungu yako tafuta venye unaweza yatuliza, cause it's not fair actually. Not. Yeah.
I have to share these links in the groups that you have created. So that is what I'm trying to do. And Gypsy hatujamwona wakati wa lunch. Hatujamwona Gypsy. Si ndio? Gypsy, are you okay? Are you safe? We need to know that we are all safe. Yes? Watu Koech, mambo, uko aje? Tumeanza kuwasalimia nyie. Watu kama wakina Stano, wakina Victor, all those people. Karibuni sana. We make it as beautiful as we did. Actually, let me tell you, leo Twitter, sawa, inaitangwa TT. Sawa? I don't know if you know on Twitter what happens today on Twitter.
I don't know.
Something happens today on Twitter. On Twitter. It used to happen. I don't know if today they say it cannot go sijui something on X, but something used to happen today. I don't know if it still happen.
So basically it is usually a good day. Sawa? And it was a good day when you people joined us. Sawa? So tafadhalini endeleni hivo hivo. Endelea niongee na Mr. Producer.
Producer. Utaniambia mlikuwa wapi kuongea na producer? Mlikuwa wapi? But guys, welcome my people. Kuna those my people, I want to share the link with you, but just give me a little time. Ni bonge bonge hapa na nyinyi kidogo kwanza niwasalimie. Asante sana kwa wale ambao wametii na wameingia, wamejoin. I really appreciate kabisa. Kumbe mnanipenda bado. Kongole, eh? Karibuni sana. This is Kenya News Alert TV. Eh? Mahali ambapo ni udaku wa politics and government. Mnaona venye ina flow, hata wenyewe mmebambika tu. And come with your stand. If you are for Ruto, nobody, hakuna mwenye anakupinga, you just stand there for yourself. Hiyo ni yako. If you are for Gachagua, stand there. If you are for Natembeya, for Salasya, for whoever it is, okay? Anybody, we kaa tu hapo. Hapo hatuwezi enda tu. Lazima barabara iwe na yellow lane, sawa? Yenye inaenda, kuna yenye inaenda Nairobi na yenye inaenda Mombasa. Okay? So, karibuni sana na tunaendelea. So mtuambie hapo. Unaona Kenya inaendaje? Eh? Ama hii maneno ya president kumwambia Gachagua venye ako tribal. Yeye alienda kufungua nyumba ama alienda kuambia Gachagua? Gachagua ako tribal. Eh? Yaani is it a must ukienda kufanya kitu lazima uongelelee mtu? Is it just a must? It's not a must. Wewe fanya kazi yako, maliza shughuli zako, jipe shughuli. Huh? Is it a must you bishana with these people? It's not a must, my dear president. It's not a must. James, where are you? I need you here. Wewe ndio unasema nachukia president. Mimi sichukii president. Yeye alienda kufungua nyumba Mukuru wa Njenga.
Let me read something. Sawa? Sababu umesema ya kwamba if you've come here and you have to stand for Ruto, stand for Ruto. Na Jemo Gichuki. You can Gichuki? Gichuna. Please do come back. Tilda misses you. Now, we must not forget, sawa? These are why, you know, there are wise people kwenye hii dunia, sawa? I'd like to believe that I am one of them. But there's this one person that is so wise. And I'm going to read one of the things that they used to write. Sawa? They say, we must not forget one thing. We are not the bad guys. We're not the bad guys here. Sawa? We are not criminals. We are not doing anything that is not within the parameters of our constitution. Sisi ni vijana. Sawa? Tuko na njaa. Tuko na skills, tuko na dreams za kutoka block na tuko na rights. Sawa? So everything we are asking for is rightfully ours. It is not a favor we are being done. And this alone should give us the upper hand in being confident in our actions. We should not hide because of calling out such atrocities. Ukisoma Ruto must go, you say it in confidence.
Yes.
Sawa? Sawa, sisi hapana devil worshippers bwana. Sawa? So basically, if you have to say, alafu anasema, if you have to say that Ruto must stay, sema pia na confidence. Sawa? So basically, what am I trying? Let me screenshot this. I had forgotten to screenshot this. Now, if you love Ruto, it's okay. I mean, it's okay. Sawa? Sababu you have the right. Na napenda venye Victor amekuja. Victor amekuja, hajali whether unampenda ama haumpendi. Anasema Ruto 10 tena.
Sasa utampeleka Mathare ya ajali.
Haina mambo nipeleke Mathare, but hapo Mathare nitasemaje?
Ruto kumi bila.
Ruto 10 bila break. So it's okay, you're entitled to that. Now, if you have to say Ruto must go, umeambiwa aje wewe si devil worshiper. Useme aje? Ukisema Ruto must go, you say it in confidence.
Yes.
Oh my God. Such good times. Yes? So let me remove this. Haya. Watu wangu. Leo Ruto alikuwa na launch Hicho alikuwa na launch hizo nyumba ambayo nimesikia. I'm going, actually I wanna know what is affordable housing. Is it nimesema two bedroom na 5000? Kwani si affordable housing? Two bedroom, the price range.
Baada hatujajua hata anafanya Yeah.
Alafu usikie hapo nyumba moja ni 50K.
Naambia watu wa Mukuru kwa Njenga wahame wakuja Athi River.
Wapate aje? Kwani Athi River do ni pesa ni eti do pesa ni nyumba ngapi? You know what I'm asking.
What's happening? Shida ya kipindi cha Lala Salama wadau, eh?
Akili ishaanza kulala pia.
Inakuanga tongue twisting. Kila mtu yani unaongea kitu hata yani something that you know you can say it better, but it just slip out of your tongue. You just say vitu zingine zenye hata hufai kusema. But she will just understand. Ni kawaida, sivyo?
Yeah, it is part of the rituals. Stano, oh my God. Stanley, how hi, Bwana Daktari, how are you? Ruto anaitwa sahi one term. That thing of one term is trending everywhere on TikTok. You saw? One term, one term, one term.
One term.
No.
Sikiza ground. One term.
Ati?
Sinisikiza ground one term.
Ndio hiyo kitu kushika masikio. Hii kitu inanikatia kwa nini by the way? Inanikatia tu like hainibambi. Inanikatia like why? Now, so basically sasa Ruto amesema huyo mjamaa ni tribal. Na akamwambia atadeal na yeye by law ama on whatever that thing, whatever they say. So basically, do you think Gachagua will be replying to this?
Of course. Si ni kazi yao. Nini? Lazima atajibu. Wanasema mimi ni tribal na hao ndio tribal. Lazima tu. Hiyo ni game tumezoea. So we are waiting for the Gachagua's answers. Kenya's politicians. I really like.
Suluhu pia amesema hatuna adabu. Amesema Wakenya hawana adabu na waliofanya udukuzi kwenye akaunti yao ya X ati wanafanya upelelezi, watawapata, watawashika. Watawashikia wapi?
Wapi?
Kama nasikia Gen Z according to that thing on the group. Gen Z washafika.
Washafika. Mtasalimiwa tu mkiwa kwenu.
Yes. So tunangoja Mr. Producer aweze kutuwekea hiyo video fulani. So if the Mr. Producer would be here, it'd be really good.
Producer, come and produce a video.
Okay, so I don't know how you people feel about this.
Hey.
Unajua mimi like nimediscuss hii mambo ya Ruto na Gachagua. I've said and said and said and said. If you go back,
Like the whole month we have been just talking about Ruto, Gachagua, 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 Ruto.
Gachagua Ruto, Gachagua Ruto, Gachagua Ruto.
Hey, people,
I've even forgotten that Rihanna is pregnant and that baby because I'm talking about Gachagua and Ruto all the time.
just the government of Kenya.
Mpaka hata mdomo wangu isha.
Hata ukienda ku hey, Gachagua.
I dream about Gachagua.
You will forget you are talking to your husband. You, hey, Gachagua.
Gachagua.
Gachagua is, what has Gachagua done? Oh, kumbe unakuanga na Gachagua. No, but guys, we have been talking a lot about Gachagua and Ruto, these Wamunyoro people. We have been talking a lot about them. Why can't he just change to?
I think I know the Wamunyoro compound so good because of talking about Gachagua all the time.
Now you know.
Ushaona venye saizi nasemaga nikiekwa if I'm put
You put where? Huh? If you put where? You are put.
if I'm put.
You are put with you. Ah, you are lying.
I'm sorry people. Nimekaa so much if I'm put.
I've been placed.
Yeah, but if I'm put in New York,
For those who can understand it that way.
if I'm put in New York right now, so I will know. I know many places according to movies. I know many places. So like this is the same way the Ruto and Gachagua. You're always on each other. Wacha tuwekee hiyo video tuweze kuitazama. Alikuwa na launch ndio tuweze kuelewa story ya kulaunch, alafu we get into business.
Hakuwa na launch.
Alikuwa anazindua, anafungua.
Producer, can you go and produce?
By the way, guys, we have a very funny producer in this house.
Zufika jioni zinashika. Wala.
Something he is using.
Yeah, he should tell us.
This site alone includes 3.2 kilometers of roads, 14,321 square meters of parking, 9 kilometers of walkways, and 3.9 kilometers of sewer lines. It also has a fire station, a health center, daycare facilities, a strip mall, 32 transformer houses, waste rooms, pump rooms, and more. All these are underpinned by robust mechanical and electrical systems. Water infrastructure here is equally transformative. The project includes a 5 million liter underground tank, high-level storage tanks holding 210,000 liters, booster pumps, and a comprehensive fire water system, delivering services that both dignify and protect this project. Ladies and gentlemen, this is not a vertical slum. There is a misguided tendency to equate density with deprivation. A slum is not defined by population size, but by the absence of services, safety, and dignity. Mukuru offers all three and much more. It is proof that low income does not mean low quality. Let me repeat again. It doesn't mean that low income is equated to low quality. We also recognize the homes alone are not enough. People must be able to earn, to trade, and to thrive. That is why we are building modern, structured markets alongside housing, economic hubs where farmers, traders, mama mbogas can do business with dignity. We are currently developing 26 modern markets around Kenya and upgrading and new building 201 existing ones. These facilities include cold rooms, washrooms, ICT centers, and empowering small enterprises and youth-led business to grow across the breadth and width of our republic. To every Kenyan wondering if this program is for you, the answer is a resounding yes, it is for you. Whether you are a boda boda rider, nurse, teacher, mama mboga, or a software developer, there is a home here for you. One ID, one home policy ensures every Kenyan has a fair chance to own a home under this program. The Boma Yangu platform is our gateway to equitable home ownership. It is transparent, it is inclusive, and easy to use. Over 4,000 homes are ready up for sale and purchase. Whether you earn less than 20,000 or over 150,000 or more or less, there is a pathway for you. I urge every Kenyan to register today at, listen to this, www.bomayangu.go.ke or dial *832#. Let us democratize homeownership and make this dream a reality for many and for all. To the people of Mukuru, this is your day. These homes are your new beginning. Keep them clean, keep them safe, and fill them with love, hope, and ambition. Let these homes be the foundation of generational progress. I wish to thank the contractors, architects, engineers, artisans, fundis, and all the hands, seen and unseen, who made today possible. I thank the State Department of Housing and Urban Development, the leadership of the ministry led by Alice Wahome CS, accompanied by Charles Hinga Mwaura PS, and all the teams that work with them. Congratulations for a job very, very well done. I must also thank Kenyans from across the length and breadth of our republic, those who have supported us, those who have criticized us, those who have given their views on how this program should go forward and succeed. I want and I must congratulate and say a very big thank you. I must repeat, a very big thank you to millions of Kenyans who contribute their hard-earned resources to the housing fund and the housing levy. I salute them for their sacrifice. I salute them for their commitment. Your money is transforming Kenya. It is affording a house for citizens who today cannot afford. And we are going to make it possible for us, all of us, to be winners. Those who contribute must be winners. Those who benefit from this contribution must be winners. And everybody else in between must be a winner. I thank the people, the new homeowners, the future homeowners, and the workers who believe in this vision. It is now my singular honor and joy to hand over the first 1,080 completed housing homes at Mukuru and Turia Farm, the government's unwavering commitment to delivering hundreds of thousands of more homes across Kenya. Mimi najua ya kwamba wale wamepata manyumba haya Wakenya ambao wametoka katika vitongoji ambazo kwa muda mrefu zimeitwa vitongoji duni, leo katika mji huu, estate hii ya Mukuru, furaha yetu ni kwamba Wakenya kutoka chini pale leo wanahamia katika makao haya mapya. Kwa wale wote waliopata nafasi ya kuwa wa kwanza kuingia katika makao haya, nasema pongezi kwenu. Wako wapi wale wangwana? Tuwaambie pongezi. Pongezi, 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 pongezi. Wapi funguo zenu nione, funguo zenu nione. Wale wenye funguo nione kwa mkono. Funguo zenu. Mimi nawaambia pongezi. Wakati nilikuja hapa miaka miwili iliyopita, wengi walinikejeli, wengi walitukejeli wakasema haiwezekani, wengine wakasema eti ni uongo. Leo kwa mapenzi ya Mungu, manyumba ni haya, wenyeji ni wale, wananchi wa kutoka pale chini, kutoka Mukuru, mahali hakuna choo na maji na stima na barabara, leo wako hapa katika manyumba haya, mahali kuna barabara, mahali kuna maji na stima, mahali kuna choo. Ni kweli si kweli? Nawauliza watu wa Mukuru, mtu akishahama kutoka Mukuru aingie hapa ghorofa ya 1, 2, 3 mpaka 11, ameinuka hajainuka? Ametoka chini amepanda, hajatoka chini? Ametoka bottom, hajatoka bottom? Amesonga up, hajasonga up? Akitoka pale Mukuru aje hapa ni bottom up, si bottom up?
Ni bottom up, si bottom up? Ati ni bottom? Ni bottom? Ati ni bottom? Ati ni bottom? Ni kweli si kweli jameni? Wakati tulisema bottom up, wengine walikuwa wanafikiri ni hekaya za Abunuwasi, wengine wakafikiri ya kwamba ni hadithi. Leo it is a reality that we live. When we said that we are going to lift ordinary citizens, people at the bottom of the pyramid, people living in our slums without sanitation, without proper lighting, without proper drainage, without proper roads, that one day they will live like the rest of Kenyans in decent homes with dignity. We meant it. When we said bottom up, it wasn't a slogan, it was a vision. And today, that vision comes to reality as we move citizens from Mukuru slum to Mukuru New Estate, right here, before our own eyes in the city of Nairobi. Ni kweli si kweli jameni? Mimi nawauliza watu wa hapa Kanairo, munasema tuendelee na hii kazi tusiendelee? Munasema tuendelee tusiendelee? Munasema kazi kwanza siasa? Tunasema kazi kwanza siasa baadaye, si ndio? Ati tunasema kazi kwanza siasa? Niwaulize nyinyi watu wa hapa Nairobi, watu wa hapa Mukuru, Wakenya wenzangu, munasema tuendelee na kazi ama munataka tuelekee kwa siasa? Munasema tuendelee na kazi? Munasema ni kazi bila break? Kuna kundi ingine ya pale ya siasa mfululizo. Nyinyi ni watu wa kazi bila break ama siasa mfululizo? Munasema ni kazi? Munasema ni kazi? Munasema ni kazi bila break? Mimi nawauliza watu wa Nairobi, ni kazi bila break ama ni siasa mfululizo? Ni kazi bila break ama ni siasa mfululizo? Ni kazi bila break ama ni siasa mfululizo? Wangapi wanasema ni kazi bila break? Jameni, tuendelee na kazi bila break. Tunaelewana jameni? Mimi nafurahi. Mimi ninafurahi kwamba kama taifa, as a nation, as a people, as a leadership, we have gathered the courage for the transformation of our nation to make the choices and make the decisions that will transform our country. When we said bottom-up transformation, we meant bottom-up transformation. We knew it was going to be difficult. We knew it was going to be easy. We knew it was not going to be easy. But we have made the choices and the results are there for everybody to see. This is going to be how we transform our nation. And I am very proud to be part of the leadership that is making the decisions, that is seeing the transformation of our nation. I want to encourage us to believe in our country, to believe in ourselves, to believe in Kenya, because if we don't believe in this country, we will let down our nation, and our independence will be meaningless if we don't believe in our nation. Watu wa Nairobi, tumekubaliana jameni? Munasema tuendelee pamoja. And I want to promise you, I will continue to lead from the front. I will continue to lead from the front as we transform this nation. And I will work with courageous leaders, people who believe in Kenya, people who believe in the transformation of Kenya, not mere politicians who believe in convenience, who believe in nothing, who believe in retrogressive politics. We don't share a vision with the tribalists. We don't share a vision with the haters. We don't share a vision with people who believe in the disunity of our nation. We share in a vision with a vision. We share the vision with the people who believe in the unity of Kenya, who believe in a broad-based arrangement, a broad-based government That brings Kenyans together. And I must thank leaders from across the political divide, more particularly the Honorable Raila Odinga, for agreeing that this country requires the unity of nation, the coming together of citizens and leaders to work together for the transformation of Kenya. And I want to promise you that I will continue to lead from the front, and nothing, I say, nothing by the grace of God is going to stop us from achieving the transformation of Kenya. Mimi nasema Nairobi hoye! Mukuru hoye! New Mukuru Estate hoye! Munasema tuendelee tusiendelee? Munasema tuendelee tusiendelee? Wale wanasema tuendelee nione kwa mkono, wale wanasema tuendelee.
If you do allow me to do that. Aish, naona Bwana Koech amewasili kwenye nyumba, anaonyesha mahali mtakunywa uji, amefika late. Anafaa kuwa ameshafika mapema ndo aonyeshe watu mahali wanafaa kunywa uji, si ndio? I'm trying to get where are you? Are you here?
Yeah.
Okay, good. Be here. Now, so anasema hi guys.
Hi. We are here, Koech. Welcome to the show.
Tilda kwa huko tu, Juma anampigia simu, Juma anamwambia, "Hai masaa ni saa ngapi hii hujapika uji?"
Leo lazima acha. Acha please.
Okay, so now, Coach says, I find the public exchange between the president and former deputy deeply concerning. It is triggering, yes? Is it triggering you? Accusation of tribalism should never be taken lightly, especially when they come from the highest office. And nakumbuka kuna wakati mmoja wa ambapo I'll never forget, yeah, when I started following up about Onyonka and other leaders. Kuna huyo Ososti. Niambieni sio Osoro. There's Ososti.
Osoti.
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 So Osoti, nikipenda Osoti is good.
Osoti.
Si ndio? Sisi maana yake hizo mafufu.
Ni jina yake inaitwa hivyo Osoti.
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 Okay, so Osots.
So Osoti.
Sawa.
Instead ya Z, instead ya Z ni TSI.
Is he from South Africa now? Why is he bringing Khoisan names here?
There is those Luyas wako na hiyo T, T, T.
Sawa. Sawa. Huyo ni Mkisii ni mama ni mnini? Is a Kisii. Because I remember he was saying that at GACHAGUA, they were talking about the impeachment. It was still new, like a new wound after GACHAGUA ameshaenda pale, amesha heal heal kidogo, alafu ameanza kuongea, ameanza ile story ya kuinject. Sasa ndo huo Osotsi aliweza kusema ya kwamba the GACHAGUA was dividing the government na walikuwa Wakisii ama the Gusii, the Kisii people washatengwa kando. Okay? Na kwenye huko kutengwa sasa, there's one question that Onyonka asked this Mr. Osotsi. Alimuuliza, now since GACHAGUA ashatoka, are the Kisii people included? And that person fumbled. They couldn't answer. Tribalism is something that we are saying no to. There's an uncle of mine I used to sit down with back in Dar es Salaam. And they used to tell me, najua uko huko Kenya, lakini acha nikwambie kuna watu fulani, nataka nikwambie kabila fulani ambazo usiwahi zileta hapa. Huh? Siwezi zileta hapa kwiu. Because that is tribalism. That is how we start thinking that certain communities is some way. And I think the Gen Z said no to that when all of us went to maandamano. Sie wote. Hakuna mtu haikuwa na bucket you're from a certain place. And as Koech and Gypsy and everybody is saying, and as we are saying, na Ian Kennedy, you know Ian Kennedy? Ruto ametuunganisha. It is not good. The way he has done it is not good because we should be together in a better way. Sawa? But right now tunalia shida moja. Hatulie eti wale wako sawa, hawa wako sawa. Tunalia one problem and that united us. So like this thing of tribalism coming from stop. So aha, anasemaje? Then Pius Munene says DCP, what DCP is the chama, si ndio? Pius Maya says ni guys DCP. Okay, you're free. You're free to whatever. Welcome. Welcome so much. And Coach says, Funny GACHAGUA became a tribalist only after falling out with Ruto. If the law mattered, it should have applied before the fallout, not just when political loyalty fades. Kenyans see the double standards. Let me tell you, Mr. Coach, we are seeing. Are you seeing? Right now, nini inaendelea na Natembeya after akose kusikizana na huyu? Amekuwa ni corrupt.
Amekuwa ni corrupt.
But hapo mbeleni hakuwa corrupt. Until the moment alisema no, Ruto, Mr. President, Mr. Boss, nah.
And you know these people, like right now, they don't want to hear the truth. They don't want to be told the reality. They don't want to be told what's happening in the country is so bad. They doesn't want to listen to that. That's the biggest problem in the country, and that is what we are facing right now, like Kenyans. That's the thing that is disturbing our minds. Producer, mi sijui huwa anakula nini hapa.
Ikifika saa hii, mahali mnaendanga lunch ndo hapo.
Guys, I just took water for lunch.
Let her not lie.
I just took water. So guys, where the country is right now is not in a safe place actually. Hatuko sawa. Eh? Lakini wacha tunaambia president the way Kenyans are saying right, the way Kenyans are saying right now, Mr. President, tunataka tuende na vitu fairly. Sawa? You arrested Natembeya.
Asa mimi akiniarrest ama akikuarrest wewe atasema aje? Wewe na wewe ni nini? Treason.
Sasa wacha tumwambie, si ndio? Umearrest Natembeya, umearrest Salasya, au sijui kwa vitu gani. Salasya ame nini because of the bad language alikuwa anatumia on the Luo people. Aya, huyu amekuwa arrested because of corruption. Aya, akina Sudi wenye wanasema wataongeza kura, wataiba kura waongeze. Why can't you arrest them and ask them where will they get? Or because you know that you are people, that's why you are starting telling us, oh, hao watu ni tribal, hao watu sijui whatever. Guys, no. Hii vitu tufanye fairly actually. Piga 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 mikono. Piga mikono side zote. Piga east, piga west, piga south, piga north. Sawa? Juu, by the way, those people were saying that nani, president amefanya kila mtu analia. Sawa?
Eish.
Mbona sasa?
Stano amesema hivi. Amesema situpate tu mtu ako na courage kama yule jamaa wa Migori asimame juu ya hiyo building akojoe hapo chini Kasongo akiongea. Who is that Migori person? That who panded?
Wakiatu.
Wakiatu. Oh, but you saw how we could not recognize him hours later. 24 hours later we could not recognize if ni yeye kweli. Sawa?
Lakini huyo naye angekojoa angeona angeuawa hapo hapo.
I just don't want to speak, but the thing would go pa, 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 pa.
Hey, think big.
Sawa. So
Alipitiwa.
nyie hamtaki wajukuu nyinyi. So kazi bila break utachoka sana, siasa lazima. Sawa. So coach says ongoing cash 15 billion, 15 billion Mukuru affordable kickstarted by Uhuru. Na mimi nitaka kujua how much. How much is one unit?
Two bedroom actually.
Ebu search hapo Mukuru kwa hizo zimelaunchiwa saa hii ni do ngapi? Haya, kuna pale anaitwa Abdi Bashiks asema kwa ground vitu ni different. Karibu sana Mr. Abdi. This is Kenya News Alert, the heart of politics, and I am Zulfa. Alafu ile dadangu pale kamera itavyomuonesha anaitwa Tilda. Yule ni Tilda kaolewa na Juma. So ndio Tilda Juma.
Wewe, mimi sijaolewa. Mimi bado sijaolewa jamani. Sitaki kuuzwa kwa watu ambao mimi siwajui.
Your husband was here this morning.
Bado nataka mchumba jamani.
Your husband was here this morning commenting. And you're here. Even Gypsy said your husband, where was you?
Wewe Juma. Hebu sikia huyu mdada.
Juma was here commenting. Stanley Odhiambo says, hizo ni projects za Uhuru. That guy is lounging. Alafu anachukua glory. Anasema mlisema mimi ni mwongo. Look at me here, bro.
Nakwambia
No way.
No way.
What?
You see how I'm gasping. So, I'm gasping. Hiyo, ngoja nikunywe maji nisije nikafaint.
Why are you fainting now?
One bed sitter is 640K.
Huh? Buying or renting?
Rent what?
Buying or
Koech. What? Stanley Odhiambo ashasema. Kuna HB Kenya anajiita one term. Eish, asha change. Asha update status.
Tuna change, eh?
Anasema William aende nyumbani 2027 asubuhi mapema, good morning. Unasema one term ukiwa wapi? Eishi, eishi, nyinyi mnasema one term ukiwa wapi? Sawa? Tili unasema one term ukiwa wapi?
Hapa hapa hapa. Hapa mahali unaniona hapa. Hapo ninasema one time. Hapana hii mambo yao ya ati kumi.
Koech 640,000.
For
640,000 I have beach property.
buying the house or
Renting the house or buying the house. 640 ni affordable to who? Affordable to like Uhuru's grandchild or a CS's daughter and son. Who is it affordable to? Who is it affordable to? HB Kenya and the people who are here. I usually love to read this one thing. Sawa? I love to read this. Sababu I want people to have confidence. Sawa? So let me read it again. Just a moment. I want to read it again. This thing motivates me so much. Sawa? Ah, imeenda wapi sasa? Okay. Let me just a moment. Continue, my dear, I search for that. For those powerful words to tell people out here.
Nilikuwa naangalia hiyo ya Mukuru wa Njenga. The Mukuru wa Njenga 2 bedroom units that were open today cost tuseme tu ni 1 billion, 1 billion. It's a million. It's a million.
Unajua, by the way, we laugh.
Let's say 1,280,000.
We laugh. Let me tell you, we laugh. I might laugh a lot and joke a lot, but the fuck is that? And I'm sorry for profanity. I'm sorry. Excuse my that language. Sawa. But what is that though? How anasema moja anasema ni affordable. Ni affordable to who?
Alafu per month ni 6,800.
6,000.
Yeah.
Oh. Ni bed sitter hiyo?
6,800 two bedroom.
Hiyo ni bed sitter, two bedroom. No way, touch me. Yes, give me. Give me, give me, give me, give me a touch, I see.
What should I? You want to see?
Yes. Yes.
And then you give me back to touch my phone.
I will give you to touch. So tuambie Mukuru wa Njenga ama?
Unaenda kufanya nini Mukuru wa Njenga? Si nataka tuende Lavington.
Eish.
Huko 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 hivyo. Unataka affordable houses za Ruto.
Ah, ni za Uhuru.
Hata msipochunga mtapanda lift na mkufie kwa lift. Kwa sababu mnataka vitu.
What is this when they say you pay or what do you do? You buy, you pay, what are you doing? Touch.
Sasa hapo ndio mimi sielewangi. Sijui you pay, you buy, you pay, you buy, or you stay, you pay while buying. I don't know. Huh? Ni tongue twist. Unalipa, the more you stay there you pay. Utakuja maliza lini hiyo pesa? Ukilipa ndio nyumba ikuwe yako. Si ilikuwa hivyo?
I heard that government people were being cut, deducted some kind of money. Government people were being deducted some kind of money. Because I remember a teacher friend of mine who was about to retire, they used to complain so much about that money because they were like, me, I'm never going to use those affordable housing. I don't know ni hizo money gani. Sawa. But either way, I want all the people here. This very wise young man, very wise. We are still waiting for them to make an appearance here. Sawa. So when they get, walisema, in fact walisema kwa nini hawajaappear huku, sababu they are afraid of cameras. Sawa, but they have bought it cameras kwa nyumba. Nasikia story ya Jabez. Sawa.
Tuambie maneno yako mzuri ya Jabez.
Sawa. No, but hii ni story ya Jaba.
Tumeshika.
Ama
Continue, yeah.
Anasema hivi, and I'm going to read this again. Sawa? And I'm going to read another one again. I love these two. These two are the ones. There's a kuingisha box ya kufight for independence. Are we fighting for independence now? Yes? Kind of. That's why you hear someone like Eric Omondi say that 2027 we shall be gaining new independence. Let me read this. And I've read it like 5 minutes ago, but I'm going to read it again. So we must not forget one thing. We are not the bad guys here. So na hii namuongelesha kama yule ambaye amesema ya kwamba one time ukiwa wapi. Sawa? So listen. We must not forget one thing. We are not the bad guys here. We are not criminals. We are not doing anything that is not within the parameters of our constitution. Sisi ni vijana na tuko njaa. Tuko na skills. Tuko na dreams za kutoka block na tuko na rights. Everything we're asking for is rightfully ours. It's not a favor we are being done. I want you to get that. See favor. But they do you know these people act like they're doing us a favor, and it is not a favor. It's like you going kulimia mtu shamba na akuoneshe yeye kukupea hiyo 800. Ulisema ni 200?
300.
Ish. Ish. Hiyo 300 is a favor to you. Like chukua hii 300 na ujue nimekuhurumia. Sawa? Yeah, so everything we're asking for is rightfully ours. Sawa? It's not a favor we're being done. And this alone should give us the upper hand in being confident in our actions. We should not hide because of calling out such atrocities. Ukisema Ruto must go, say it with confidence. Alafu kitu yanibamba tu hapo. I just love the way they used to do it in comedy. Sawa? Sisi hapana devil worshippers bwana. No ma. No ma. So basically when you say one term, say it na usikuwe like it one term. One term.
Watoto.
Na kama unasema KBB, sema KBB. Say it with that. So I'm going to just saying that. Now, apparently, Mr. Gachagua is a tribalist. Oh, ngoja kwanza nimalizie historia nani? Ya Mr. Koech. Koech anasema social housing, sawa?
Mpaka hata sielewi. Sielewi.
Acha tukweli, acha Koech anafanya mambo yake hapa kwenye comment section.
We
Anakuja hapa anatueleza mambo ndio upate hauja. Just a moment, I remove the pen. I must use the pen in this. You know this pen should not just get hold there. Ah, hata usonye. Hata producer usonye. Kalamu hiyo jamani, teknolojia, sawa? So social housing income 20 tuseme 20K, sawa? Month one what? Wewe umesoma wapi kitu umesoma?
Google.
Do he na, unajua alisema source ni yeye. Sawa? So let us say this. Ish, this is a lot of mathematics bwana. Hebu read that mathematics.
Because me I've calculated
Go read. Read that mathematics of Koech. It is a lot of mathematics bana. The right is not compulsory, so after hapo 640, yeah.
ni gani after 6 640? We Koech, this is back to class.
Please take us back to class, my dear.
Koech says social housing income is 20,000 Kenya shillings per month, one room, 840K, that is Kenya shillings, monthly, 3,000 3,000 to tuseme 32,000 Kenya shillings room, 1.26 million Kenya shillings monthly is 400 4,800 Kenya shillings. Hey. He continues again and says, what? Hapa sasa ndio kuna kizungumkuti. Affordable housing income is 20K to 149K studio. Hey. 1 million to 1 point
And I want you to get studio to ni bed sitter.
And hapo 1 M to 1 1.4 M Kenya shillings monthly. Unakuja to 700 7,250 to 10, hey, tuseme tu 10,000, 10,001, okay?
Sawa.
Hiyo ni bed sitter. Weja. Ah, unasema waambie mkuru wa jenga, acha akaa tu mahali ulipo.
Hapo that's Kenya shillings 1.5 million to 2.15 million monthly. Hapo ni 14 14 what? Muniache mie, muniache. That is 14 million, sio? Ama 14,000. Zinasumbua wallahi, hizi zinatusumbua sasa. 14,400, 14 million 4,502. Hiyo ni bedsitter. 2M to 3.2 M Kenya shillings monthly, hapo ni 23,128. We Koech. Hii hesabu inafaa uniite class. It says again, middle class income is 150K. Two bedroom ni 4.32 million monthly. Ai, we. That 1,000, hiyo ni three bedroom. Alafu 5.76 million monthly, hapo ni 41,800. We minimum deposit, typically 10% deposit of the units value is required. Ai, we. Okay, thank you. Umesikia venye zinaenda? One bedroom inachezea kwa millions, two bedroom ni kwa millions.
So who is this supposed to be for? Koech, we would love to have you in our Kenya News Alert fans. We would love to have you there, educating Tilda on the mathematics.
Because if you can get this all, my dear, eh? I want you to teach me this.
Eish. Okay.
I just want to
To broaden the horizons of your brain.
Yani nikuwe tu nafikiria, yani wewe kama bado nafikiria, mimi nishafikiria huko. Eh? This person is that kind of a person who is thinking future.
Genius.
Asi ati anafikiria yenye inafanyika future. Let me show you there, not here.
Acha kuona place umekanyaga, sis. Kaa chini nikuoneshe huko. So the question is to everybody that is watching us, yeah? And I'm going to continue using the pen ndo nikatie to producer. Because acha tu nimkatie. So I'm going to ask you people, who are these houses affordable to? Wale unajua kuna huyu
Affordable houses sisi tulikuwa tunafikiria ni 2,500.
Unajua huyu this Sungura anaitangwaje? Someone told me that they call him Sungura. Sawa, huko ndani the inside names, but I'm gonna say it now. So Alfred Mutua alikuwa amejenga county affordable housing. County nyumba ilikuwa ni hata 800 ya mawe. Unapata, I remember there's one time when I used to do acting back then kwa TT, and I wanted to move from a place I was to a place that I was, so not to a, where basically I wanted to move. And I was a struggling actor. And I, back when, where, a friend of mine told me kuna bed sitters za 3500 hapo county. But before I could like really jikusanya niache kuwa struggling actor nikuwe fiti, I'd already moved back to Dar es Salaam and started doing the other beautiful things. And you know 3500 is now. So basically, who is this house supposed to be affordable to?
Sasa niambie, Mukuru wa Njenga nani atalipa 10,000 one bedroom? Nani atalipa?
Mukuru wa Njenga is where? Is a slum.
Mukuru wa Njenga. Yeah, it's a slum. Mahali watu wanateseka, the most baddest slum that is there.
Walai.
Hata afadhali wenye wanaishi Kibera na huko.
Walai.
Mukuru wa Njenga.
Eh.
Why do you think watu wanaifanyianga job?
Na kukianzwa wizi, because that one, obviously kama ni slum, sawa, alafu unahamia hapo na simu yako ya Samsung Galaxy kitu
25S.
Oh my God, producer. Na unahamia hapo na Samsung Galaxy yako ya 250K.
Atakutumia tu mic.
Wala nanizimia tu na kamera na kila kitu na kuwa election imeisha and then home. Now like and someone from there sells that because like this is promoting, what is this? Who, yani No maana tunaambiwa na yule John, endoka John, that very brilliant old lawyer, endoka John Kaminwa, Kami something, Haminwa, that lawyer, you know that old lawyer, very old lawyer, sawa, very brilliant here. That lawyer says that's why the things that happen in Kenya right now, ndo fitu, ndo fitu.
Vitu.
Ndo his fitu, his fitu, his fitu.
Najua. Vitu vyake.
His fitu. I'll tell you something Felix told me about that. His fitu,
Hizi vitu jamani.
No, hizo no fitu finafanya mpaka Suluhu anatu disrespect. These are the things.
Tumeongea Fatma Magufuli.
Wala.
Kenyans should do that thing of putting her in the
Aish, kama the, let me tell you, as we said, walai they hacked. Me, I thought ni, unajua venye unakika X unapata ya kwamba kuna Jesus, kuna Judas, the entire disciples are there, the entire cabinet is there, the entire demon legion is there. I thought this one was just, kumbe ni wao ndo wamehack. Ah, Kenyans. There's no day I'll ever regret moving back here. It is really good.
Kenya never disappoints.
It is never disappoints.
Kwa vitu zingine huko nje they never, lakini they are disappointing their own.
Umeona vile wame defend Martha Garush mpaka wameshamwagisha, wameshafanya Samia kuwe mkufi.
Unajua mvua ikinyesha haitaki wakufi walale in peace.
Hebu sikia hii kitu yenye Mr. Koech anatueleza. Anasema the 1.5% housing levy deducted from salaries has been widely criticized, especially by workers who may never qualify for or receive a house. Yes, that's what I was telling you. Oh, madam, by the way, sawa, I used to go back to her nail spa. Sawa? Na alikuwa ananiambia, walai Zulfa, mimi nakuja kuretire. Nishanunua land huku, mimi nimejenga. Hiyo nyumba itanisaidiaje? Hiyo nyumba inafa mimi ndakuja kuipataje? But then this is extortion. Is it the right word? This is extorting Kenyans and by the name of law, because as that John person again, and I'm going to quote that John lawyer, they say that the state, let me just go there. You know, it is good to quote someone directly. I don't want to use something that I have not said. I wanna use it like really, really. Sawa. Anasema hivi, anaitwa John Haminwa. Sawa. Sema state agents, ama agents, have taken over the criminal justice system. They are abusing it. So basically, huyo levy inatolewa, hiyo 1.5 inatolewa. I remember Mr. Kim Kim alisemaga kitambo, unaangalia hivi payslip yako kwa like, hata afadhali sasa wachukue yote, wachukue salary wakuachie tax, wamekutax. Unatolewa vitu ambavyo you don't even really see them. Ile kitu ya mtu akizeeka inaitangwa aje? Kuona NHIF,
Ya nini? Pension.
Something, kuna kitu though kama hii hapo tu. No, pension yenye unapeagwa. Kuna kitu unakatagwa kwa mshahara, NHIF, when kitambo, back when.
NSSF.
NSSF. Those things unakatwa mkwanja. Unapata hata hauna utaji. These people have taken over everything because hi we Mi sijui utahamia wapi. And this is why we're getting the treatment that we're getting out here. You know, Burkina Faso, okay, I was listening to leo asubuhi actually saa 11. I was listening. Why are you looking at me that way?
No, I'm listening. Five.
Five, yeah, five, yeah, 5:50.
You are
Yes. Yes.
Okay, continue. What's wrong then? So you say.
Oh my God. Oh my God. But for real though, so 5. I was listening to kuna interview alifanyia Russia yenye hatukuweza kuisikiza na apparently it was leaked. Akasema kwamba the black man used to play the bad man. What?
Ni producer anakuja tu, so I don't know what's
Wale amekunja mpaka huwezi kama ni mcute. So like the black man used to nini, to play in the movies as a bad man. And for the longest time they used to take it that way.
Let me try to really recollect these words vizuri. This is with the weapon sellings. Sawa? Unakuja Congo, a very, very inaitwaje? Very good place with good minerals. Huko ndo kuna ile forest, Congo forest, yenye iko na hizo birds zenye they are rare. Iko na some things like, let us say as we count forest, rainforest, they're called that. As we count rainforest in the world, tukianza na Brazil, we count Congo somewhere in those forests. I think the rain that rains in Africa, most of it ni hizo miti ziko hapo, the canopy and the whatever trees in Congo. And we are giving out black diamonds to be given weapons. We are giving out oil in places like, is it Namibia or those places, to get, you know, we are becoming the bad person. Literally, not from the movies now, but now literally. And you find our leaders na wanatuuza. Anakumbuka alimtaja mmoja. Akasema huku in Turkey akinunua weapons to go and give rebels in his country. And that is really, really bad. Why is it that we should be this way though? Burkina Faso, mbona hatuwezi fanya kama Burkina Faso? Okay, I sitaki mambo ya kupu. Continue, my sister.
Utaki mambo ya nini? Ya pupu. Ni kama producer hajawahi kusikia, alikuwa ashapasua.
Oh my, no.
Utaki mambo ya pupu.
No. No, I don't know what happens in the evening though. So, but I don't want coup because coup is just the way it is. So,
It is what it is, huh? But guys, you see, Kenya inafaa tukue serious. Actually serious cause yani vitu zina happen like right now. We thought hizi nyumba za at affordable housing. Watu wanajua the meaning of the word affordable. But then niambie mtu wa Mukuru kwa Njenga anataka one bedroom, ako na watoto. Mukuru kwa Njenga iko na family by the way. Iko na population. So let me tell you, atalipa aje 10,000 for one bedroom? Actually, hata ingekuwa 5K. Better. Lakini aish, bado President, we have never forgotten that you said we want what? Gas. Ai, mambo ya gas. Na hiyo unajuanga kuiruka 300. Sasa bado tunanunua nao 1,000, 900 to 1,000 hapo. We want something to be done. And then vitu tuna sijui ni kusikia ama ni kuona, but then most of them we are seeing, most of them we just hear, okay? But kama tu wewe ni muongo, wewe ni muongo. Bottom up. Sasa hizo nyumba ndio bottom up. Or you're just continuing with a project that someone left behind when he was moving. What's up? What's up? Najua producer amekushtua mpaka ukakuwa zile za hii. Zulfa wewe ni muoga. Karibu afly.
What now? I shouldn't faint if things come flying at me.
Sasa nataka time ukiongea ukisema Juma.
Wewe nampigia Juma.
Ukisema Juma naambia producer chukua ile ya
Producer pia na yeye najua wake. Sisi sijui.
Unamrushia kwa mdomo akisema mambo ya Juma hapa. Hatuna Juma hapa. Juma ana wa kwake. Ule Juma alikuwa hapa hivi. So ana wa kwake. Mimi naye sina wa kwangu.
Ah, don't lie. Don't lie to the people.
Mimi naye sina wa kwangu. Hata ebu comment hapo mwambie ananichomea.
Nani?
Mwenye amenitafuta side.
Ai?
Anakuchomea chomea aje?
No, it's true. I don't lie.
No.
But either way, as you lie about your marriage and your husband and your 8 kids.
I'm not. What?
Ukichekelea hapa fellow una 8 kids una
Hey, we, 8 kids kwani nilibebewa kwani kuna soko ya watoto jamani.
Now people, Aki Gypsies where?
It's just watching. He's watching.
Where is Gypsy?
Gypsy, where are you? We are missing you here.
Gypsy, Gypsy, come back home.
So Mr. Koech says, sawa, I blame the late President Mwai Kibaki for one major thing, introducing free education in Kenya. That single decision changed everything. Now look at Kenya. Everyone is bright, educated, and powered. And how do you blame him? What? So you wanted everybody to be what? Illiterate. You know, let me... Koech. Watu kama Felix wamesoma sababu ya hiyo education ya free. No, but I'm serious. No, let me be serious. No, let me be serious. Let me be serious. No, let me.
Watu wataanza kukua ati unaonea Felix. Everything just comes by Felix. Felix. Felix, where are you? Hata Felix.
No, we are just is we, Now, on a serious note, that thing, sawa, that free education, Mr.
atajua mahali
Koech, imefanya watu saizi they know their rights. Remember, we used to be just cows ama donkeys led to water, not knowing whatever. Hata ukipelekwa maji machafu, maji yenye sijui ya tundu, hata haujali, you just there. But right now, hata kama wewe umesomea Cambridge na mimi nimesomea sijui huko Daima Bora, Bora Daima, that school, we understand what you understand. Sawa? Whether you went to, I went to community college, you went to Strathmore or Nazarene or Rusiu, and here we are. So that free, okay, hizo zingine hapo, so yeah. But either way, that free education was everything. So please don't blame, don't blame, don't blame. Tunafaa kuwa tunamshukuru yule baba, babu, si ndio? Tunafaa kuwa tunamshukuru yule babu sababu alitusaidia sana sana sana, na Mungu amlaze pema peponi. I usually Felix, but then mnadhani kama namuingilia Felix, but Felix says they benefited from it. Mi simuingilii, alisemaga hapa tukiongelea kuhusu presidents, alisema ya kwamba kama so hiyo hangesoma. So Koech, when you say that, so Koech, when you say that you want to blame the late president, Mr. Mwai Kibaki, about that, I feel like, nah, tukue grateful jamani. Tukue grateful, kila mtu akuwe educated. And if tunaweza anza nyingine, naona sana nasikia kuna free education by the saizi. Hamna free education sahi. Anataka kuturudisha wakati wazazi wetu venye hawakuwa wanaelewa, sababu they never got the privilege. So I do thank that mister every day, any day.
Kenya wanapenda vitu vya bure. Kenya sasa sema tu mkoro wajenga hizo nyumba zinapeanwa bure.
Takwamba tukimadana, mbona kudanganyani?
People will rush to that place actually. What? People will rush. Lakini when you say something, make sure is affordable. Affordable for huyu mwananchi wa common mwananchi, huyu mtu wa chini, huyu mtu wa chini, sawa? For me anaweza sema hata kama mimi naweza afford kulipa one bedroom for that 10,000, sawa? There's that person anaona hiyo 10,000 ni kama milioni kwake, sawa? Mtu amezoea kulipa nyumba ya 1500, mtu amezoea kulipa nyumba ya, hata afadhali akae tu hapo mahali yako, he or she doesn't care, bora tu ako sawa. Okay, so when you bring these houses, affordable houses, what did you mean by saying affordable? And I can see they're not, actually, they're not affordable for these people who are there. Kuna ule mtu ako chini, chini kabisa. Huyo wa 4000 ni ule mwenye anaenda kibarua, analipwa every week, anajua kuchanga na ni pia mtu anajua kujipanga. But hiyo pesa ni mingi. Hao watu wako na familia. Tutakaaje single room na watoto? Some things you have to think. Yes, umeopen.
Well, you remember those houses where you used to find that kuna bibi, kuna bwana, watoto wanne ama hata sita na bibi ako na boli ya saba, and they're living in that. Aish.
Is that Is that Nyaboke?
And it's okay.
No, honestly, it's okay. It's okay. Like, I'm gonna say it's okay if that is what you can afford, yeah?
Unajua tutafikiri unasema ni Nyaboke kwa sababu ulisema Nyaboke ako na mimba ya saba.
Felix is doing things out here. Sindio? So basically affordable housing sasa kama hao wangepata hapo na upate two bedroom yalipo kama 4000. Mtu wa mjengo anaenda pale. Yeah, it's okay.
Nini isome? Isome.
I know.
Isome.
I know. I know, Koech. So, Koech anasema hivi, it's called ironic gratitude or sarcastic appreciation.
Appreciation.
Hmm?
What?
Appreciation. Back when I was listening to the M23, hao watu walikuwa hapo kwenye hiyo town, sawa? Someone said the electricity had been cut, sawa? So there was no communication, sawa? You know they are French people. And that thing ilishindaga nimesema hivyo, hata sijui ni sawingi haja kuacha kusemaga hivyo, communication, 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 yeah, something like that. I do get you. I do get you, Koech. I do get you. So do you want to be added to that group though? Niliacha producer akiweka link so that you people can join. Sijui itawekwa Facebook, because even right now Facebook is on. In fact, continue as I go to Facebook. Tusiache ku abandon watoto wa Felix huko Facebook.
Okay. Guys, let's talk about this thing. Sawa? President, tufanye vitu fairly. Tufanye vitu in a respectful way. Tufanye vitu in a respectful way. We are all human beings. We have feelings. We are all human beings. We get hurt. Sawa? Vitu zenye zinafanyika huku nje, don't just come and speak hizi za juju. Try to speak the inner part of it. Take the inner part of it at least. Sawa? Ndio at least we understand, tukuelewe pia wewe. We can just be understanding the outside people, but for you inside you, you are hurting, you have a pain. Huh? Hii vitu lazima iendelee, but let me tell you, you'll just feel the way you feel because there's someone who felt the way you are feeling right now when you were doing your own campaigns, okay? But this yours, by the way, mimi zimenibamba kwa zimeanza mapema sana, eh? By the time inafika kule kutakuwa kumewaka moto wa kuizima hamna. That fire will
Yenyewe hata nyumba hakuna venye ilikuwa ikue nini? Ilikuwa ikue ya watu wa kawaida. I am seeing the pictures. This mother is arguing Ruto amepewa nyumba huko. I am seeing some pictures here, sawa? On those houses. Boma ya hakuna venye hii nyumba ilikuwa ikue yetu. Do you see? Wewe unadhani kuna venye ulikuwa upate mkeja huko wewe? Gated community msee. Hii! Ziko na lift.
Eh? Si
Hata wewe, hata wewe, wewe, hata wewe.
Ziko na lift. Mpaka 11th floor.
These people really play. These people really play with their emotions. Huyu madam ana hug Ruto kwa nini? So hivyo. Anataka kutudanganya eti hii ni PR ni nini?
Watu
What is this? Eti, you people stop. Stop with the pretense. Stop with kutuchezea akili. Stop with who is it affordable to? And please may this reach who it is concerned. Unasikia?
Yes.
May, yeah, who it may concern though, on a serious note. Who is this house? Hey.
English is
Who is it? Yes. It's going.
It's not English.
Aish naku. Where Koech? I want to ask Mr. President, so with all due respect though, Who is this house meant for?
Kwa wale
Who is it supposed to be affordable to? When you say you're working for the Kenyans, is it a certain class or the entire Kenya? Because obviously, you know damn well that mtu wa mjengo hata afford nyumba hapo na huyo ndo anafaa kuwa anasaidiwa. Ama nani anafaa kuwa anasaidiwa? And then you post these pictures that are full of pretense. And aki, I hate, hakuna kitu nachukia kama pretense. It's like you're trying to manipulate my feelings. Aki, wewe sema tu.
Emotions zimefika. Those are emotions.
Let me drink water.
What I could just like to say is a place like Mukuru kwa Njenga, and people, you know that place, you know that slum, the way it's always, mnajua sawa. That's not a place to take nyumba ya one bedroom 10,000, ati single room sijui 4,800. That's not a place. Hiyo hata ungewajengea hizo nyumba, hata uwapatie na 2K, 1500, 1000, so that it can be affordable to them. By the way, utafika huko upate watu wenye wameingia kwa hizo nyumba ni those people who are working even in town right now, wenye wanafanya kwa maofisi, those who can even at least pay that 10,000 or who can pay that 4,000 or 5,000, whatever, 6,000, any amount that we have seen Koech telling us there. But wale si watabaki kule tu kwa mabati yao mali wananyeshewa na mvua, what is happening huko, yeah? These people actually, they know what they are doing. That, yani vitu saizi na happen by the way Odhiambo said and I said too, is destruction of our mind so that we can forget anything that is going on right now in the country. My dear friends, if you won't forget, why, hebu jaribu ku try to switch your minds at least east west, sawa? Huku kunaendelea aje, sawa? Huku kuko hivi, aya, na huku kuko aje, sawa? Try yani ku make vitu wanasema ngaje? Wanasemaje jamani?
Mimi nakula emotions.
Jaribu kubalance. Ruto si mjinga, si mjinga. Anakuja na anawa blackmail,
I am saying from here. Sawa? I am saying from here. Yeah, in Kitengela. But it's located along Ngong Road. Ruto should be one term. I don't like the way you're playing with. I have. Victor Kaleka anasema, GACHAGUA thinks when he keeps saying my Mount Kenya people, he will get their votes. That's being tribal. And we need a leader for all Kenyans. That is really good. Karibu sana, ukwaje. Stanley Odhiambo says, this regime is dragging us back to Moi's legacy. True, true. Sawa, a divided nation of the rich and the poor. Each with their own schools, towns, and futures. Like, why are you doing that, Ruto? Like, mbona unataka kuturudisha huko? Like, I would like to ask Ruto one day, like, if you're locked in a room, I would ask him, do you love Kenya? No, not even love. Do you even like Kenya?
When you're locked in a room?
Yeah. Yeah? Okay, we are not locked. The door is open. Taujinga. Una focus na vitu ambavyo so nini?
When they are locked with the president too. Guys, before hata maswali ikuje.
I would ask.
Nipe kwanza.
Aish, Koech, sawa basi, sawa, sawa, sawa. Nimekubalia. But I would ask Ruto, do you even like Kenya? Do you even like it? Because the things you do is like, you have the memoirs of Moi, and you're like, ti kwanza yo machifu nimeweka, na nyinyi watu wa place fulani nilionaga hiyo, It's everything. What?
So Koech says, Zulfa, you clearly just skimmed through it. Go back and read it properly with your sarcasm glasses on. Huyo madam ana Ruto. Sawa, sawa. I will do that. Sawa, sawa, sawa. Sawa. Okay, sawa. Guy, wa. Hebu sasa sikia sasa hii story. Let me read this one. Huyo madam ana Ruto, their stage yes! And please excuse me, sawa? And F that. I am learning to not, but that is not good. Stop, stop, stop trying. Stop, man. Like, as a president, you have all the resources to work. You don't need to manage people. You don't need to do some scheming. Some. Victor anasema, but nyumba za mabati goes for 3,000, 5,000. It's affordable. Oh, Victor, nataka hebu nitumie basi, niangalie kwenye jiji unitumie. And then naambiwa hivi na Mr. Koech, sawa? Anasema, Zulfa, you don't read in better. You don't read in better my tongue. You just discharge me like expired medicine. I'm out here serving sarcastic thank yous on a golden plate, and you just sipping them like lukewarm tea. Okay. Let me go back there. You know, let me just go back there and read it vizuri sasa. Sawa? Anasema hivi, pale juu, I blame the late president, sawa? Mwai Kibaki for one major thing, introducing free education in Kenya. That single decision changed everything. Now look at Kenya. Everyone is bright, educated, and powered. So, are you satisfied now? Are you good? Are you good? Naambiwa, hey, we, reread it with your heart, not just your eyes. President Kibaki didn't give us free education for you to miss the punchline. Sa, ooh. The fools.
Wow.
What?
Wow.
Koech, sawa basi. Sawa Koech. Sawa basi nimekubalia. Haya basi. Hey, catch the irony, feel the spice, and taste the gratitude. Okay, I taste it. I'm going to read it the entire night until I really... Ah, wa, sawa, sawa tu.
Get it.
Napenda vile unanisalimia tu kinini. Kinaitwaje? It is like...
Lakini nakusalimia kiheshima.
Yeah, it's good. Thank you. That's why I'm asking you, and you keep on skipping it. You keep on ignoring it. You know, let me tell you one thing. I've dealt with some people. So, ushaona ule mtu anamuulizaga swali alafu anaivuka ni kama hajaiona. Like you're talking to them, ama you're chatting with them, and they just skip it like they didn't see it. And you ask again, and they skip it. And so you have to tell yourself, like, they don't want to talk about it.
Yeah.
And why do I always answer everything then? Ama like that is what people do now and I don't know. That is what you're doing right now, Koech.
No, I
Na shida nikikuuliza swali, nakuuliza, there's a group. Do you want to be added? Tilda needs mathematics nini? Sawa, I need to really get up with my English because since you came, you're challenging.
class. Nakwambia English
Unani challenge English in a do.
ni kama
I was given the comment section because they were like, uko fiti. Sawa, right now I dread it. I'm always thinking coach is coming. They're going to come with big, big words like ish, atrocities. Sawa, and big words. And I'm dreading the nini. So do you want Mr. Koech Brian to be added to that group? Don't skim it. Don't do that. Aye. And thank you for that. Hiyo tu iko tu sawa. Eti. Okay, sawa. Continue. Ah, iko tu sawa. Iko tu, ngoja. No. Sawa.
iko tu sawa kivipi? Kivipi?
We, umesikia ameniambia aje? Ebu read it with your heart, not just your eyes. President Kibaki didn't give us free education for you to miss the punchline. Continue. Continue as I heal my heart. Pale kwa kona.
Kwani are you hurt?
No, I am. We, so, ni nini wewe?
Unasema you are healing your heart. Are you hurt?
I'm hot. Now, say. Eh? Say.
Umeumia kwa nini sasa? Because you've been told the truth. This now, ukiambia ukweli, by the way unasikianga, by the way unasikia uchungu. I don't know why.
Wewe si nilikuuliza swali jana ukanijibu tu na mauchungu. So I don't need some truth sometimes before nikule. Sawa, so
Kula kwanza ni we.
kula kwanza na uniambie ukweli.
Kwanza mluyezi na ugali, wewe kula tu kwanza ndio ufikirie sasa ufikirie baadaye.
But I never believed that thing of Muluya na ugali until I met you.
If I don't eat today, my friend, tomorrow morning I'll be waking up early with my ugali, my sufuria of ugali.
I used to think it is a joke.
That is the problem. Acha nikwambie, utakula chapo vizuri, uenjoy usiku ushibe. Asubuhi ukiamka, we, jana nilidishi
Yeah, naona sipike chapo.
Jana nilidishi kweli. Wacha ni by the mimi wacha nikwambie, by the for me nisipokula ugali usiku, tomorrow I'll wake up nianze kutafuta ndoo yangu ya unga iko na unga. Ha? Nataka tu hata kama sijaula ule ugali, wacha tu ninuse basi harufu.
Uongo.
Walai.
Ya unga.
Sio kwani utanusa aje? Unuse harufu ya ugali, yani mtu akipika mali, hata upike tu, hata kama utakula. Sawa? Upike tu usikie tu imenukia hapo, imenukia hapo kwa hao.
Ilikuwa sana unaona eti kwa ndoo ya unga unanukia.
Sasa unanukia nini kwa ndoo ya unga jamani, inanuka tu. Inanuka that smell, that's the smell of ugali, okay? So Luhyas were of ugali, but actually I thank God because every tribe has joined us. Walikuwa wanasema Waluhya na ugali, but lakini sasa wote tunakula ugali. So nobody should not just tell you about. Okay, guys, back to the housing, affordable things. Nataka umetuambia, Victor, you've said that 7,000 is affordable, 10,000 is affordable, sijui whatever za mabati ni 3,000. We, acha nikwambie, kuna ya mabati sawa 1,500. Yeah? Kuna ya mabati so 8, kuna ya mabati the most expensive ni 25.
So nane msee. Tao tano ni gani ya mabati? Mabatis.
Mabati. Yeah? Lakini hizo nyumba ziko na baridi man.
Walai.
Wow, usiku utamani kulala hapo. Mchana utamani.
But if you're with your person, it is good.
Mchana utamani kukaa ndani ya nyumba.
Yes? If you're with Juma.
It depends. But mimi hata sijai date mtu anaitwa Juma. Jamani, Juma sijui ametokea wapi jamani in my life.
Oh my God. Why you do that?
Aki nakutafutia mtu.
Why you do that? Why you do that now? Why you do that? Why would you do that to Juma? Juma ni mkaka ambaye ako sawa. Why are you doing that though?
Anaitwa Juma nani?
Haya. Nini?
Anaitwa Juma nani?
Anaitwa Juma Khalwale.
Utaenda kuelezea Khalwale hiyo maneno vizuri.
Ni Kalalo ama ni Halalwe?
Utaenda kuelezea Khalwale hiyo maneno vizuri.
Ikwa ni Walal Halwalwe.
Khalwale, I think you've heard that, you know, by the way, he's watching. Khalwale is watching every day. He's a silent.
No, wewe Juma Wanyonyi.
Juma Wanyonyi is there. He was here. Was it in the morning?
Jumes was here though.
But he's not my person. Why? I'm not married, and even I'm not wanted.
So you see how now Koech has done. Nimeuliza hiyo swali mara ngapi? Muulize wewe.
Coach, you are free to answer. If you are not free, just keep quiet.
Ai?
We can't.
You're doing this because I've said Juma.
No, I'm not doing. Hata Juma, hata si iko kwa mind.
Wewe mpaka mna
I know what you are saying. I know what you are saying. That's why I can't keep it in my mind.
Sawa. It's good, it's good. But now, you know, we went to the
But let's make it this way. Maybe akona nini yake, no wonder hataki kujibu hapo. You don't have to understand.
Kwani si group. Sasa nilikuwa nasemaje? We started this with the tribalism thing, sawa? And then we went to the housing because we saw the president launch the housing.
Yeah.
And we said this thing of kublamiana tribal, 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 tribal. Oh, na nimeambiwa hivi actually kwa group ya KNA. Sawa? Ngoja, let me read it for the people. I had forgotten.
Wanasema Governor Natembeya freed on shilingi milioni 1 bondi ama cash bail ya shilingi 500,000. Court orders him not to visit county office for 60 days or leave Kenya without permission.
60 days hiyo ni miezi 2.
Amekuwa on leave ile off. Enda ukae ufikirie.
Hiyo ni leave, wala hiyo sio, hiyo ni leave.
Hiyo ni leave. Wewe nenda kazae.
Nenda kakule vizuri, Natembeya ukirudi.
Nenda kafikirie kama utakubali vitu mimi kama president wako nakwambia ama utafanyeje.
Sasa hizo miezi 2 unajua ndio atarudi koti, I think. But why? Sudi, hata wewe tunakutaka huko na tutasukuma hii kitu mpaka isonge.
Ah. Kama niko nani? Okay. Okay, so tunaambiwa hivi, if this group is groovy, goofy and grand, goofy okay, and grand, count me in, I am at your command. Now you text that number on your screen, and then that number will add you right now. Sai sai tu, and then thank you. Victor Akaleka anasema Kawangware, nyumba ya mabati, one bedroom. Hiyo one bedroom iko na loo ndani ya mabati. Do you know there's something so scary as nilionaga so scary? I went somewhere, sawa? Na ati kuna nyumba ya ghorofa ya mabati.
Kangemi ziko.
So scary, I was like, siwezi, we sawa, nyika haina mambo, nakaa tu hapa.
Imagine ziko.
Mabati. That waje.
Unatembea.
No.
Sikia.
No. It is scary even right now.
Unatembea.
Yeah?
Ukisikia venye hapo chini panatingika.
Nah. Nah, I feel like I'm gonna fall. What?
Zipo. Ya ghorofa. Unaishi wapi? Naishi Kangemi kwa nyumba ya mabati. Ghorofa plot.
Na iseti first follow.
First floor. Lakini haziendangi mpaka haziendangi sana cause
Jeez. Who came up with that? Mwangi. I swear. What?
Mwangi atakuchukia bure.
Walai man.
The husband. You see now.
That's what I'm saying, Mwangi. When I say my name is Zulfa Wanjiru and you say Zulfa Wanjiru Mwangi. Okay? Miss Katai.
Mimi ndiye anajiuza kwa Wakikuyu, ananirusha kwa Waluhya.
Miss Katai. Sijajiuza jamani, najiuzaje? Kizuri akijiuzi.
Ajiuza, atatuambia mbona alitoroka Dariz.
Mimi nishaposwa. Sawa?
Atatuambia kwa nini alitoroka Dariz ukarudi kwa Suluhu.
Why do you think the Wanjiru name came? Why do you have to do that? Why would Ajana na Felix nimezoea saizi nikiongea anything mko like utarudi kwa Suluhu.
We need wacha niseme.
We need what? We need what?
Nisema nataka watu wa kudipora alafu niwaone wako.
Nidipotiwe. Nidipotiwe unaniambia, you tell me why.
You know. Tutampea tu private jet aende, alafu atarudi asubuhi. Afanye kazi.
I am proud of you, Mwangi. So proud. Like, what?
Sasa Mwangi huwezi Mwangi.
See, I'm addressing Mwangi. Mwangi is always with me. Every live. Only that they don't comment. Why do you think that name Mwangi is always on my mouth? All the time? So, that is why.
Hey.
Hey. So Felix akikuja hapa anze kuisha tena sungura, mniambie kama Mwangi kutoa vitu alitoa kwetu.
Mwangi, leta mbuzi yenye imelema.
Aya! Ni nini? You see when I'm throwing my pen out there, what is wrong with you?
Kwao hawataki vitu expensive.
Ah! Ah! Stop!
Kwao hawataki vitu expensive.
Stop! Stop! On a serious note, stop.
We don't need expensive.
Stop. Stop.
Kama kambuzi tu kenye utaenda soko pata is the most cheapest thing.
No.
Bring it.
No, I Aish.
We will accept.
Your heart, I swear to God, I know.
It's just 5,000.
Wacha. When nini wewe? What? Why? Aish.
Juma, wewe niletee tu ng'ombe juu sasa washaku from since yesterday.
Ah.
Eh?
Let me walk out.
Juma is the one just in Zulfa's mouth. Juma, bring cows. You know our place, we love cows, big, big cows, dairy cows. Yeah, now you see, Zulfa is mad at me. She has woken out.
Guys, aya, Victor umetuambia ni 5,000 one bedroom, by the way. Actually, I don't know, but maybe, but for where I come from or where I stay, it's so at 15. The most expensive is 25. Maybe zile zenye ziko sijui aje kabisa ndio that 35. I think so. But za mawe tunachezea 4,500, 5,500, 6,000 huko, sawa? And then when but na ziko na maji. Zile nyumba ziko na maji, ziko na kila kitu ama nini? We need everything. Ziko na generator, stima ikienda lift itapandwa na nini? But actually, and let me ask you, I want you to tell me if you can see if what's his name, GACHAGUA. Is GACHAGUA a tribal? Is he? Unajua GACHAGUA, the only thing for me I know that he's so much bitter. He's bitter. And anafanya vitu zake na uchungu na maumivu mengi. But what I can tell you, let's pray. And ni kupray, sawa? Kama amuombi jamani. I don't know what will happen to the country. But for me, actually, I always pray for the country to be a very good country, a very peaceful country, because we love our country. Yeah. Kenya is our motherland. Kenya is the most, most, most beautiful country that I like just being there. So let's be respected. Let's make ourselves, and let's make the country be respected with other countries. Sawa? Samia Suluhu asiwatishie. Sawa? Asiwaambie venye hamna adabu. Kwa wana adabu wao. Eh? If someone from them there can come, na wachunge tutawachomea nini zao zote zikuwe banned. So they should just joke away. Eh? Na Kenyans, we never joke with such things. Sawa? These are the EAC people who are coming to do their blah blah things. So sasa alikuwa amedu. Unajua kudeport mtu, unajua anafaa kuwa amefanya nini ndio akuwe deported. Huh? I think you have to understand some things. Kenyans, let make our country get respected in any way. It doesn't matter even if it's politics or other things. Let's make the country get respected with the other countries. Kenya is a beautiful country. Kenya is a very nice country, a very rich country. The problem with the country is that the leaders we have, they're so much greedy. They're so much greedy. They're just there because of their interest and their family. Yeah. So, Yeah.
and their family issues.
Mko tu hapo hivyo mnataka tu nyie maisha yenu iendelee kukua sawa, but other Kenyans that you
But let me ask you a question right now.
Mm-hmm.
If you become like a something, like a cabinet secretary, ni ministers ama ni secretaries?
Secretaries.
Out. But ni ministers.
Mm-hmm.
We sawa, tundakwambia tu vitu tukishatoka live. Sasa, if you become that, you won't want to make it about your nini?
Of course, ukienda hapo.
Au utapea kazi yako fulani job kwa Ministry of Health.
Let me tell you, actually for me.
Yes.
Mimi usema mtu na familia yangu ati nianze kumuingiza kwa vitu ya biashara yangu. Kaa huko. By the way, if you want your, kama ni biashara, kama ni kazi yako imove vizuri, never, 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 never include your family people in that. Hao ni watu watakuja wakuharibia the first thing. Hao ndio watu watakuja wakuangushie kama ni biashara. Never, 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 ever, never. Mimi baadaye mtu na familia nimemleta mahali niko ati kazi yangu kuja nikujoinisha hapa. Huyo ndiye atakuja tu kuniharibia.
You believe in that?
Because I've seen so many.
You believe in that?
So Si ati
I don't believe in that thing of ati unaleta mtu job akuja kuharibia job. I will bring.
It's not a belief. You know what you see. Eh? Nimeona wengi sana wakiharibiwa na wenye wamepeleka hapo. People
Ukapata job Citizen huwezi niita.
Are you my family?
Oh, unasema family watafanya hivyo?
Yeah.
Mr. Koech anasema Zulfa Mwangi in brackets. So now that's a bold name I dropped to turn heads, no deeper meaning, just making a statement. Mwangi, you see, my love, really bold name, beautiful name. But I don't, let me tell you, this name when I was called Wanjiru, sawa? Someone said, called me Zulfa Wanjiru. And apparently they said that I come from kwa forest, kwa machita. Sawa? And it was just a discussion and here, just going on the live session, live chat, that. And they discuss, hawa watu ungeona walikuwa discuss mahali nimetoka. Someone is saying I'm from sijui the Arabs. Another one is I'm from Murima. And I just loved the name Zulfa Wanjiru. Zulfa Wanjiru. And then that's how I met Mwangi here, because Mwangi was like, Wanjiru.
Wanjiru.
And something just clicked. So when I say Zulfa Mwangi,
From today, Wanjiru Mwangi.
Wa ishi, ishi, touch, touch. I don't say no like you when you say to Tilda Juma.
That is a lie.
Eh?
Ah?
What is a lie?
Tilda Juma what?
Tilda Juma Halwalwe.
Tilda Juma my foot. Hata anasema vitu yenye hajui kupronounce.
I just love it. Halwalwe, Halwalwe, wewe huyo.
Khalwale atakukomentia hapa.
Ni Khalwale. Khalwale, unasema hala huyo.
Khalwale.
Halwalwe, hakalwalwe.
Katuka mtu kagonjwa.
So when I say, oh my God, I shall be saying my name is it bad to say that?
Yaani unanijua.
When I introduce myself on live and say my name is Wanjiru Mwangi, is it wrong?
I don't know.
Is it wrong?
I don't know if it's wrong or right. But I don't think so. I don't think so.
It is good.
It's just good.
Eish Wanjiru. My mom. Now, so people, I'm going to give you like 5 minutes, 3 minutes. So, especially, and like a timer. 3. So, waambie indibidi.
I'm not talking. Unajua sasa producer anataka kunichungulia pale chini akiangalia wewe unaambiwanga 3 minutes unaenda 10 minutes.
Waambie indibidi. It's okay. It's okay. So basically, I'm going to give them 3 minutes. So, ambie indibidi.
Uh-uh.
Awambie nakuyanza. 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 I'm going to add hapo nyuma ya Mwangi Wanjala. Is Wanjala your name? Yes? Ni nini? Mwanjala?
Whose name?
Ya watu wa Busia. Is Wanjala a name of Busia?
Wanjala ni wa Bukusu.
Yes? Even the Taitas, the Giriamas have Wanjala.
Wanja.
Yeah.
Mimi I'm not even
Okay. What is the most beautiful name that is from your place that you like? The way I like Mora, I like Kerubo and Kemunto. Oh my God, Kemunto. Kemunto. Say your name is Zulfa Kemunto. What is a beautiful name from your place before you give them what you want to give them?
I won't say because people will steal.
Wewe niambie jina, si mimi sawa.
Sasa nitakwambia kule.
Awe fiti.
Ukitaka kujua the most best in Maragoli land.
Haya basi.
Ooh. Mine is the first. Eh? You get it? Mine is the first, of course. Siwezi jieka huko mwisho kwani mimi ni fala? Nitajieka huko ati yangu nijieke huko ni
But I do love that name, Miss Makungu. It is powerful.
Uko na mshake nini? Aki Zulfa. We? Hey.
Oh my God. Okay, so tell the people, tell the people.
Guys, I don't know who I'm working with.
I'm sorry. I'm sorry.
It's not Zulfa again. I deny it. Ai, unaona hii majina amejipea Wanjiru wa Wanjiru Mwangi.
Wamwagi.
Wanjiru wa Mwangi.
Wamwagi. Eh.
Ke.
Eh. Kotire. Kotire. Mm-hmm.
What?
Mm. Mm.
Yaani mtu unamwambia tunaenda kuibia huyo jamaa anauliza, "Oh, huyu?" Anataka anamshika huyu.
You know when you tell me that guy is really cute, and I was just like, Mugani? So, because what?
Na
And I should see now.
we.
Kama mali iko fine, iko fine. Sema. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry.
Sasa hata nimeona sitakuwa nakuambia kitu. Unashtuka nini kuja kuambia watu si
But you know, I never said that is Your name. I said I love that name.
And what have I said? Kwani hao watu ni wao wasee ni wajinga jamani.
I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. Her name is not Miss Makungu.
My people.
Okay, I'm gonna buy you smocha. I'm gonna buy you smocha, pole.
Why?
To apologize. I'm grand gesture.
Unaona tuna kazi moja sasa wewe.
Grand gesture. Unataka nini mama? Unataka nini?
Sahi Discovery.
Me,
I just want means of transport only.
Discovery.
Yeah.
But why do you love a Discovery so much?
Just like that. That car is so comfortable for me. And that hiyo ndio itakuwa gari yangu ya kwa. Mimi
Do you ever see some cars? Oh my God, nataka kuniingisha kwa machinery. Do you ever see some cars kama Discovery, it looks like it's breathing. Like ni kama tu it's breathing.
Unajua wanasema usione gari nje.
Yes? Ah, ingia ndani.
Ingia ndani.
Mm?
Ndani ukaone mazuri ambayo yako pale ndani.
When I look at like something and that is a car, a McLaren.
We want machines.
Sawa? I look at that car and I'm like,
Nikishapata hiyo Discovery and then my man who is coming, not Juma, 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 not I want that person who will come for me.
Juma. Jumanji.
Akuje na ile gari ukitravel nayo unalala ndani, unapikia ndani.
Unataka kuletea nini kampa?
Yes.
Ah, no, I don't know. Let me tell you, sawa. As men go and as men buy stuff, sawa, I always want to buy myself a Rolls Royce. Sitaki hiyo nibaiwe na mtu. Like I want to buy it for myself. Hata kama nitakuja kuifanya venye huyu there's this billionaire in Kenya. They came to buy their wife a diamond ring when they are like 99. But they bought amebuy your diamond ring and promise.
I'll make sure that the mission is accomplished.
So hata kama, of which no, it is not those years, but I'm gonna buy a Rolls Royce. Not Phantom. Phantom kila mtu ako nayo, but I know which kind of Rolls Royce I'm gonna buy. It's gonna be a charcoal black one. And maybe later, but ndaanza na Mercedes. Hii tu ni ya. Yeah.
I know. What?
Hiyo nikibaiwa ina mambo Mercedes, lakini Rolls Royce. Yo, this is personal.
Watu wakifikiria kuanza na not, wewe unafikiria kuanza na
Mercedes man.
So, guys, tumeenda mpaka nasikia ni kama my heart is hivyo.
Eish. Kocha amesema J. What does J mean?
Juma.
Oh, Juma. Thank you. I like the way you're catching on. Thank you.
Hata labda asemi hivyo. No.
Anasema Juma. Kubali.
Mimi never, hakuna siku naikubali kitu yenye si yangu. Who is Juma na?
Juma is your person na.
No.
Why you keep on saying no?
No.
Come out from here.
No.
Come out. Come out from here.
Mimi sijaipenda watu wanaitwa Juma. Watu wanaitwa Juma.
Oh, there's this one Juma I used to school with back when. Eesh, cute boy. They used to smart to stammer though. Ulisikia ule bro alikuwa ametuba na Bolt. Nikamwambia mbona nakumbuka huyo huyo. There's that Juma. Juma. I don't know where they went though. Wewe kwa weta kilo weta tumalize stuff sawa. Maliza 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 tumalize show tuende nyumbani. I do miss my bed now.
Thank you guys. Ay,
Juma, what did you do to God to deserve? Hmm? Hmm?
Wewe mtu akiamua kuharibia market hata kama unajiuza anaharibu tu.
Wala niharibie tu. But sasa mimi sincheza mimi ni wa Mwangi.
Oh. Awa sema tu.
Eh.
Mwangi ako available.
Mwangi mgani? Mwangi mgani huyo?
Oh, thank you guys. Thank you my fans. Thank you our people of KNA TV, Kenya News Alert TV. Tunawashukuru sana, tunawaenzi sana na tunawapenda sana nyie watu wetu ambao wamekuja siku ya leo. Karibuni sana kila siku kuanzia siku ya Jumatatu hadi siku ya Jumamosi ndio sisi kuwa hapa. Alafu Jumapili kuna wale pia wanakuwa hapa wanaendeleza mambo ya Kenya News Alert TV. We are here to give you anything, any udaku that you need from the government, from the politician and anything that is happening in the country. Eish. Wadau. This is Tilda speaking here to you. Eh? Producer ashaanza kunichungulia. Zimeisha 3 minutes. Hazijaisha, we are still going.
So asanteni sana kwa wale wenye mmekuwa pale comment section, to those of my silent viewers and those my lovely people who have, ai, yani sijui ni, I don't know, but Igwe, eh? Let blessings flow on your head. Let the hand of God just be on your shoulder every day, every time. Let him protect you. Let him heal anyone who is around you who is sick. Everybody. Sawa? And let him protect the world and the whole country of Kenya. We love this land of ours, which is Kenya. Tukiwaambia Kenya tuhami, by the way hatuhami. Eh? Hata tununuliwa, tununuliki. Kenya ni yetu na itabaki kuwa yetu. Sawa? So thank you. My name is Tilda. See you when you see me tomorrow. Tukiwa rada kabisa ndani ya nyumba. Kenya News Alert TV. Yeah? Asanteni sana, tuonane inshallah. Back to the host.
Back to the matter. Do you know that song?
Yeah.
Do you know that song? Oh, bado kuna badges za KNA. Are we selling the badges too?
Yaani sasa wewe unataka kuuza mpaka ujiuze.
What if someone just likes the name Tilda and they're like, "I want to buy a badge"?
Ya Tilda.
Eh, ya Tilda.
Acha ufanye.
Ndakuwa naivaa nikioga. So thank you to Mr. Stanley Odhiambo, Mr. Koech, always a pleasure. Kuna Pius Munene, karibu, karibu and asante. Kuna Abdi Bashik, welcome. There's HB Kenya One Time, karibu. And yeah, Victor Kaleka. Yes, you people. Why? The magic is done. Now, any other person actually that want to be added to that, I just had to ask Mr. Koech. I really had to ask this one person because the lessons should be starting. Now, if you want to be added to the group, you just text kwa hiyo namba kwenye screen yako, alafu say, "Add me to KNA group." Ukisha text to, you're added there. Just what I'm gonna beg, no, no beg. What I'm gonna ask from you, I'm a request from you, is that don't bring a speech. Fanya hiyo kitu ambayo Mr. Nani amesema. Let me read it again. It was really good. If this group is groovy and grand, on goofy, goofy is everything kwanza. Sawa? Goofy and grand, count me in. I am at your command. Now, so if you bring in that there, politically speaking, and some maybe light memes, that is good. But tusilete hate speech eti, "Oh, Ruto that not of." Kuna ile hate speech ile, kuna ile kusupport Ruto na kusema mimi napenda Ruto, ama we kukataa Ruto na kusema kwamba mimi simpendi Ruto, na kuna ile hate speech. Let us not bring it there. Ikuwe tu ni a safe space. Yes. So if you want to be added to that group, just text the number on your screen and say, unaambiwa kwa zile nini, bonyeza 230 na useme "Add me, add me kwenye group." Coach says this. In Kenya, breaking news doesn't knock, it kicks door. It kicks, oh yeah. Ngoja kidogo, usijaa mwanze kuniambia vitu nyingi. Ngoja kidogo. In Kenya, breaking news doesn't knock, it kicks the door in unannounced. Now let's shift gears and take a peek across the border to Tanzania. We are doing that. We are doing that. Na mimi kwa majina ni Zulfa, acha kuniangalia hivyo. Wanjiru Mwangi wa Mwagi.
Wa Mwagi.
Sawa? And I do appreciate Mwangi every moment. Mwangi, hey, David, do text the number on your screen. I'm going to be doing that right now. Text your number kwenye screen yako. I'm going to be adding you to that group. Just text there. Ndio nipate namba yako. Sawa? Na karibu sana. Huyu ni David Omurwa, okay? So I do appreciate Mwangi so much for everything.
So, as we joke, nikiona hapa Felix anakataa Nyaboke na huyu anakataa Juma.
Hiyo ni uongo. Aki hiyo ni story ya Jaba Juice.
So you wanna say what? I'm drinking Jaba juice now.
In that bottle that you are nyonya.
Learn to accept your spouses.
Uh-uh.
Yes.
Accept something that is
Learn to accept your spouses. Tilda has just said, so like what now? What? I want you to learn to love your person. I mean, I don't say no to Mwangi when Mwangi comes amevaa timber boots.
I love somebody that is not there, that even is not in.
Mwangi wears Timberland and a very big coat with a lot of keys. I never say no. And this is not my person. I'm like, this is my person.
Nataka tu mkuje kwa studio.
Nyaboke, you're saying no to your people.
Hebu mzimie mic ni
Aya, sawa basi. Jina langu ngoja. Ngoja basi. Ngoja basi. Ngoja basi. Ngoja. Let me read this. So, goodbye for now. Wishing you a wonderful rest of the day. Take care and stay inspired. Let me tell you, we are inspired. And then David Mura says, what if Matiang'i comes back and start? But then stop. As we finish, na najua producer ashaanza kuelewa vibaya. Please ask that. Ngoja na kuadd kwa group sahi. Text kwa hiyo namba kwa screen yako. I'm going to add you to the group and then you can continue with that argument there. Okay? So bye bye to our people. My name is Zulfa Wanjiru Mwangi. Tupatane hapa kesho majaliwa inshallah. We love you. Mwah.